Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa inafanya mazungumzo na serikali ya India ili kutanua wigo wa kuboresha huduma za afya pamoja na mambo ya kibiashara ili kuipunguzia serikali ya Tanzania mizigo ya watu wanaosafiri kuelekea nchini India ili kupata huduma hizo. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania, Mheshimiwa Bernard Membe, mara baada ya kufungua mkutano wa 8 wa ushirikiano kati ya India na Tanzania, mkutano ambao pia umehudhuriwa na waziri wa nchi anayeshughulikia masuala ya nje ya nchi nchini India, Mheshimiwa Preneet Kaur.
Idadi ya wagonjwa sasa kwa mfano kutoka Tanzania kwenda India imezidi kuongezeka sana. Mwaka 2012 peke yake tulikuwa na wagonjwa 2500 waliokwenda India kwa ajili ya matibabu. Katika mazungumzo ya leo tutakuwa tunazungumzia si masuala ya afya tu, lakini pia umuhimu wa kuiomba serikali ya India na makampuni ya India kurejesha usafiri wa Air India ili uweze kuwachukua abiria wetu na hasa wagonjwa wanaotoka Dar es Salaam kwenda India na kurudi. Lakini pia tutakuwa tunazungumzia swala zima la ujenzi wa hospitali zile zinazofanana na Apollo za India, ili zikiwepo hapa katika nchi yetu inakuwa rahisi kwa wagonjwa hata wa kiwango cha chini au watu wasiojiweza sana kuweza kufikia utaalamu wa matibabu kutoka India. Tunazungumzia pia India swala zima la kukuza biashara. Biashara kati ya India na Tanzania imekuwa na inazidi kukua zaidi. Lengo letu ni kuikuza zaidi biashara hii. Wahindi au serikali ya India imeazimia kuruhusu wa Tanzania na nchi nyingi sana za Kiafrika kuuza bidhaa zao hasa za kilimo India bila kodi ya aina yoyote.
We are very happy to be here to take part in the 8th Joint Commission that is started now and will carry on till tomorrow evening. We hope to resolve a lot of issues as we have very good long-standing relations with Tanzania, which date back to pre-independence time. And this has been shown time and time again in the high-level visits that have taken place between the two countries. The last one being our Prime Minister, Dr. Manmohan Singh, who came here in 2011, and your president, who came to India in 2008. So your Minister Membe has given you a big briefing on everything. I just want to thank and hope that our bilateral relations remain and go from strength to strength, as will our economic relations with you in a strong partnership.
Tuendelee na Kurasa. Wauzaji wa bidhaa mbalimbali za ujenzi nchini Tanzania wameiomba serikali kukomesha swala la uingizwaji wa bidhaa bandia za ujenzi nchini ili kuwanusuru wa Tanzania na majanga mbalimbali yasababishwayo na uwepo wa bidhaa hizo. Wakitolea mfano wa athari zinazosababishwa na uwepo wa bidhaa bandia za ujenzi, wauzaji hao wameeleza kuwa kumekuwepo na matukio kama kuporomoka kwa kuta za nyumba pamoja na magorofa kutokana na matumizi ya bidhaa bandia na duni.
Nafikiri cha msingi ni serikali kuamua kuweka udhibiti hasa pale mizigo inapoingia bandarini na sehemu zingine, kwa sababu utakaporuhusu bidhaa ziingie zikishaingia ndani ya soko, kucontrol inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni bora pale inapoanzia ndio waweze kucontrol. Na vile vile shirika letu la viwango leo inapitia kwenye maduka au kwenye viwanda kuangalia ule ubora wenyewe wa bidhaa. Sababu tumekuwa tukishuhudia majengo mengi yanaanguka au mtu ananunua bidhaa, ananunua bati leo, baada ya mwezi mmoja anapata kutu. Kwa hiyo ni bora wakawa wanapita kuangalia na kwa upande wa wenzetu, na wasio na focus kwetu sisi tu bila kuangalia wale ambao wanaoingiza mizigo kutoka nje ya nchi. Ubora wa bidhaa yenyewe uko vipi pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Rai imetolewa kwa Watanzania wa nchi za Afrika Mashariki ikiwemo nchi ya Tanzania kujenga utamaduni wa kupenda kutambua na kutembelea rasilimali zilizopo nchini ikiwemo vivutio vya utalii badala ya kusimuliwa vivutio vilivyopo nchini kwao na wageni wanaofika nchini. Rai hiyo imetolewa na afisa utalii wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania, Bwana Peter Makutian, wakati akihojiwa na Kurasa jijini Dar es Salaam katika maonyesho ya Sabasaba.
Kwa kiasi kikubwa wanaotembelea kule ni vikundi kutoka kwenye vyuo na shule mbalimbali. Kwa hiyo tunataka watu wote sasa wahamasike, waje kuona hivi vivutio, waje kuona maajabu haya yanayopatikana Ngorongoro, ambao inakuwaje sasa mtu kutoka Ulaya aje kushangaa na kuona kwamba kuna kitu cha ajabu Ngorongoro, wakati mwenzetu wa Dar es Salaam hajaweza kufika huko na kujionea hayo maajabu. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wenzetu Watanzania wahamasike, wafike kwenye maeneo ya utalii, vivutio hivyo waweze kuviona na kufurahia.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.